Simon Petro, wanipenda? Kasome Biblia yako, aliulizwa mara tatu. Petro alimkana mara tatu. Yesu akamuuliza unanipenda mara tatu. Maana yake umekana imani, maana yake umekana uhusiano wangu mimi na wewe. Sasa mimi nataka nikucheki tena. Unanipenda? Hazungumzii juu ya kumtumikia, anasema unanipenda, kwa sababu kumtumikia kunasimama kwenye mahusiano ya kupendana wewe na Mungu katika Kristo Yesu. Na ndio maana akauliza unanipenda? Hakumuuliza uko tayari kunitumikia? Akasema wajua ya kwamba mimi nakupenda, lisha kondoo zangu. Alipomuuliza kwanza juu ya uhusiano wao kiimani, ndipo akamweleza juu ya huduma iliyokuwa mbele yake. Akamuuliza mara ya pili, akamuuliza mara ya tatu, mpaka Petro akajisikia vibaya, lakini alikuwa anaongozwa sala ya toba kurudi tena mikononi mwa Bwana. Ninakueleza hii kwa makusudi kabisa, kwa sababu kama unanisikiliza na ulifika mahali ambapo umemkana Yesu na watu wengine hawajui, wanaona kwamba wewe uko pamoja naye, lakini umemkana. Ulifika mahali ukasema mimi simjui, ili ukasema simjui ili upate kazi, ukasema simjui ili upate kutumika mahali fulani, ukasema simjui ili upate biashara mahali, ulisema simjui ili upate tenda mahali fulani. Mungu anakutembelea, anakutembelea kwa namna ambavyo si kitu cha kawaida. Mbele yako kuna kitu kikubwa. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba msingi wako wa kuingia kwenye ngazi nyingine awe ni Yesu peke yake. Uhusiano wako na yeye ndio uwe msingi. Ndio maana alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anazungumza juu ya mahusiano ambayo watu wengi sana wamepoteza kwa sababu ya majaribu wanayopitia. Sikiliza, kila mtu anapita kwenye jaribu. Mtu asije akakudanganya akakwambia kwa sababu umeokoka hutapita kwenye jaribu. Si kweli. Jaribu lipo, lakini ukipita pamoja na Yesu na ukajua ya kwamba anaomba, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba huko juu, anaomba. Ndio maana anasema ninajiweka wakfu kwa ajili yao, walinde na huyo mwovu. Anachotafuta nini? Imani yako isije ukatindika, usije ukabaki hapa duniani ukapita mahali pagumu na ukapotea ukashindwa kwenda mbinguni, kwa sababu ulipita mahali pagumu, kwa sababu umesimama na Yesu. Ukiamua kusimama na Yesu kuna gharama. Ukiamua kusimama na haki ofisini kuna gharama. Ukiamua kusimama na uaminifu kazini kuna gharama. Ukiamua kusimama na neno la Bwana kuna gharama. Ukiamua kusimama na uwepo wa Bwana kuna gharama. Lakini baraka zake ni kubwa kuliko gharama zilizoko. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Hallelujah. Kwa cheki, umekutana na vikwazo vinavyonyonya nguvu yako ya kiroho, imani yako inatindika. Ukishaona namna hiyo, uko katikati ya jaribu. Uko katikati ya jaribu. Maana kazi ya jaribu mojawapo, kama imani yako hailindwi, inatakiwa ikilindwa, hata ukipita mahali pagumu kiasi gani, imani yako inakuvusha. Unaweza ukachoka mwili wako, lakini imani yako inadunda, unasonga mbele. Sauti yako inaweza ikawa inaongea kidogo kidogo kama vile umechoka, lakini imani yako itakuvusha, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.